Rais William Ruto akiandamana na mkewe Rachel Ruto waliongoza taifa katika upanzi wa miti 150,000, hafla iliyohudhuriwa na waziri wa mazingira Soipan Tuya, eneo oevu la Kiu katika kaunti ya Makueni.
Tumekata miti, tumeenda tukaishi wetland, tukaenda tukaweka kilimo mahali ambapo haifai, na ndio sababu hiyo tuko na matatizo makubwa, hata yanatuletea matatizo ya kuwa na chakula.
We support these efforts. Hapa kitambo tukiwa watoto wadogo, hii mto ya Makindu River ilikuwa na maji, ilikuwa na samaki na hata tulikuwa tunaogelea ndani ya hiyo mto. Kweli si kweli? Na leo ni siku ya kihistoria kwa sababu wewe umekuja na tunajua in another 2-3 years mto wetu utarudi, utakuwa na maji na utakuwa na samaki.
Katika juhudi za kutunza maeneo oevu na vilevile minara ya maji, Rais Ruto ametangaza kuchapishwa kwa maeneo hayo katika gazeti rasmi la serikali.
Katika mambo ya cost of living ni kuhakikisha kwamba tunalinda mazingira yetu, maji ipatikane, mvua ipatikane, tuzalishe chakula ili tuondoe njaa katika taifa letu la Kenya.
Nikuombe we take action. And the action should be first we gazette all the wetlands ambazo sio Ukambani peke yake, so that we also tame encroachment.
Chyulu is very green.
Vilevile kaunti ya Makueni imevuna pakubwa hii leo baada ya bwawa la Thwake kuongezwa bilioni 5 zaidi likitarajiwa kuzinduliwa mwezi wa pili mwakani.
This water is also a source of a 450-acre irrigation below here. People who are doing horticulture, they are depending on this water.
Waziri Soipan Tuya amezidi kutoa wito kwa Wakenya kuifanya hulka kupanda miti ili kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi.
Nawaomba wananchi tushikane pamoja ili tuweze kufaulu kupanda 15 billion trees na tutapambana na mambo ya climate change.
The planting here, and I know all over Kenya, was done by young people. Na wengine tumekutana na wao wamepata pesa, wanafurahi. I think this 15 billion job can be done easily by young people of Kenya wakipewa pesa kidogo na wakiendelea.
Joel Chacha, runinga ya K24, Nairobi.